Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ni wakati mwingine mwema. Nimechukua fursa hii ama Mungu ametaka nitoe ujumbe huu ili watu wakaokoke, ili watu wakaokolewe, maana sasa hivi shetani yuko mbioni. Shetani anatafuta, anajua muda umeisha na anatafuta wale wengi wa kupeleka kuzimuni, wa kuenda naye katika ziwa la moto. Mnaelewa, ni siku za mwisho wapendwa, tujitakase, tujitengeneze, ili hata bwana harusi anapokuja kutulaki sisi kama biharusi apate tukiwa tayari. Jamani, kuna sauti ya mtu aliaye jangwani, itengenezeni njia, Bwana anataka kupita. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Unaona katika Waefeso, vita vyetu si vya damu na nyama. We are not fighting against flesh and blood. Tunapigana na falme za giza, tunapigana na wakuu wa giza. We fighting against the demon, devils, the devil and his crew. Tunapigana na shetani ule joka. Ukisoma Revelation, ule joka alipigana na malaika akaangushwa, Mikaeli na jeshi lake akaangushwa kutoka mbinguni kule. I think it is Revelation 12. Ukisoma vizuri hiyo story, historia iko hapo, umeandikiwa jamani. Neno la Mungu li wazi, limewekwa wazi ili tukuwe na masikio na wenye masikio wasikie. Wakati umefika. Mungu karibu anafunga mlango wa rehema. Yesu Kristo karibu anarudi duniani kulinyakua kanisa lake. Wapendwa, msichukue stori hizi kama ni stori za kubuni au mtu anataka sifa ama likes. Kama ni likes na sifa, ningekuwa nishazipata kitambo, maana kuna wengine wako na connections, but because tunaogopa Mungu, Biblia inasema we must fear the Lord. Tunaogopa Mungu, Tunatii sauti ya Mungu, na ndio maana kila wakati tunakuja kufundisha, tunakuja na ujumbe wake. Ni maono niliyopata na baada ya kupata moyo uliumia sana, maana Bwana wetu anataka tutubu, anataka tujitakase, anataka mavazi zetu ziwe nyeupe. Yani the garments, we keep on washing our garments. Tuoshe, tujitakase kwa kuosha mavazi yetu. Wengine ni watumishi lakini wamerudi nyuma. Maisha ya dunia hii yamekuwa magumu, tunaelewa ndio. Mungu pia anafanya maisha yakuwe magumu ili tumtafute, lakini hatuoni. Kuna majanga yanatufikia ili tumtafute Mungu, lakini watu wamefanya mioyo yao kuwa migumu kama wana wa Israeli walivyofanya wakiwa jangwani, wakitolewa katika mikono ya Misri. Hawakuona tena Mungu amewaokoa, wakaendelea kufanya mioyo yao kuwa migumu, wakaendelea kuabudu masanamu, Wakaendelea kusujudia mapambo, wakaendelea kuchonga miungu, wakatengeneza sanamu kuiabudu, na ambayo ni machukizo. Na mwisho nini ilifanyika kwa wale waasi? Mungu aliwaangamiza wote. Amen. So nitaomba kwa sababu ya neno. Mtakatifu wa Israeli, uishie uketie juu sana katika kiti cha enzi. Ninaliinua jina lako, ninalihimidi Mtakatifu, maana ni wewe Mungu wastahili sifa zetu na utukufu. Baba, ninasema asante kwa majira na masaa haya. Tumeweza kuamka na kuona siku ya leo. Baba, asante kwa ujumbe wako. Ninatumai ninapoutoa, wacha nisipunguze kitu chochote, wala nisiongeze yaliyo yangu. Wacha Roho wako Mtakatifu akachukue usukani, akaongee yote uliyokusudia kuongea. Nisiache lolote. Anaponitumia nisiende katika maarifa wala mawazo yangu mwenyewe, bali yeye akatawale, akafanya yale yote yaliyo yako. Baba, tunapoomba rehema utusikize. Tunaponyenyekea mbele yako tukiwa na amani, tukiwa na imani, utatusamee Baba, tusamee. Sisi ni binadamu ambao tunaishi katika dunia ambayo iliyo ngumu, ambayo iliyo na ule mwovu. Tusaidie kupigana vita vya kila siku. Tunapitia magumu na makubwa mazito. Mungu, kuwa nasi karibu. Wakati huu tunapotubu, tuepushe na mambo ambayo yatatupeleka mahali pa uharibifu. Tuepushe kutoka kuzimu. Tuepushe na utawala wa falme za giza. Baba, utawala wa giza usitukaribie, wala tusirudi katika mambo ya kidunia na kufanya yaliyo ya kidunia. Endelea kututakasa Mungu, endelea kuturehemu, utusamehe, utuongoze katika safari hii inayoonekana ngumu, safari hii ya jangwani inayotutoa machozi, inayotuweka mbioni. Tunaanguka, tunapitia milima na vilima, tunapita kwenye moto, tunaangushwa, tumebebeshwa mizigo, lakini Mungu bado tunakutumainia kwa wewe ni mpiganaji, unatupigania. Wewe ni kiongozi wetu, wewe ni mlinzi wetu. Baba, pokea sifa na utukufu. Wacha neno hili likabadilishe watu kupitia kwa neno hili. Wacha wengi wakaokoke, wacha wengi wakakurudie. Wale ambao wamerudi nyuma, Baba, wacha wakakurudie. Wanapopata ujumbe huu, wacha wakakurudie, wakaendelee kujitakasa, wakaendelee kutubu, wakaendelee kuwin souls for your glory. Thank you Lord for everything. Na ni katika jina kuna safi la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini, amen. So maono niliyoonyeshwa na Mungu, ujumbe niliopewa, na nimepewa jumbe nyingi sana, ni vile muda wa kurekodi ama muda wa kuongea katika media ama kwa YouTube channel imekuwa ni challenge juu mambo ya pale na hapa, mara ingine shetani anakukamata, mara ingine roho zinakukamata. Wakati mwingine unapojaribu kufanya hiki unapata muovu amekupea kitu ambayo hata si ya muhimu. Unashtukia siku imepita bila kutoa ujumbe wa Mungu. Lakini nimeona wacha lolote lile, chochote kile, the way nitaitoa, wacha ikafike kwa watu. So ukisoma kitabu cha Yeremia, ukianzia sura ya pili usome sura ya tatu. Sura ya pili, Mungu awasii Waisraeli watubu. Naelewa Mungu anawaambia Waisraeli watubu. Anapitia kwa mtumishi wake, nabii wake, kuhani Yeremia. Nitasoma tu mstari wa kwanza ili mtu aelewe. Neno la Bwana likamjia kusema, nenda ukalie masikioni mwa Yerusalemu ukisema, Bwana asema hivi, nakukumbuka hisani ya ujana wako, upendo wa wakati wa kuposwa kwako, jinsi ulivyonifuata huko jangwani, katika nchi isiyopandwa mbegu. Israeli walikuwa utakatifu kwa Bwana, malimbuko ya uzao wake. Wote wakaomla watakuwa na hatia. Uovu utawajia, asema Bwana. Lisikieni neno la Bwana ninyi nyumba ya Yakobo, na nyinyi jamaa zote za nyumba ya Israeli. Bwana asema hivi, baba zenu waliona dhuluma gani kwangu, hata wakafarakana nami, wakafuata ubatili, nao wakawa ubatili? Wala hawakusema, yuko wapi Bwana aliyetutoa katika nchi ya Misri, akatuongoza jangwani, katika nchi ya ukame na mashimo, katika nchi ya kiu na ya kivuli cha mauti, katika nchi ambayo ndani yake hapiti mtu wala haikukaliwa na watu. Nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini nyinyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi nchi yangu na urithi. Amen. Bwana anasema na wana wa Israeli, aliwatoa katika mkono mwa Misri. Mungu anawasii wana wa Israeli, niliwafanyia mema, nikawatoa mikononi mwa adui, nikawapa kile ambacho mlikuwa mnahitaji, nikawapa chakula, nikawapa kiu, mlikuwa na kiu, nikawapa maji mkanywa, mlikuwa na uhitaji, nikawapitisha mpaka akapigana na maadui wa wana wa Israeli. Lakini tazama sasa, wana wa Israeli washamgeuka. Ni kama sasa kanisa la leo, ni kama sisi walokole wa leo. Mungu ametupigania, Mungu ametutoa mbali. Sasa imefika wakati tumeasi Mungu kwa sababu ya vitu vya kidunia ambavyo ni ubatili. Watu wamegeuka, hawataki tena kuona Mungu. Walokole wamegeuka, watumishi wa Mungu sasa wahubiri mambo ya Mungu, wamechoka. Wamechoka. Mungu hajachoka na we mpendwa, lakini wewe tazama, ushachoka.
Na kumtendea Mungu kazi. Ushachoka na kukaa katika uweponi. Ushachoka na kufanya mema, kutendea Mungu mema. Amen. Mungu anatusii. Mungu anatusii tuache njia mbaya tukamrudie. Tumekuwa sasa miungu yetu ni mabaali. Tunaenda kwa kuconsult mabaali, tunaenda kwa manabii wa uongo, tunakimbililia mali ambazo hazitatufaidi, ambazo ni ubatili. Tumeacha Mungu wa kweli, tunatafuta miungu. Tunatafuta miungu itupe ushauri, tunatafuta manabii wa uongo watupe ushauri. Makanisa saa hii hayaogopi Mungu, watumishi wa sasa hawaogopi Mungu. Wapendwa, tutubuni. Viongozi sasa hawaogopi Mungu, wameenda katika njia zao, wanatafuta mahali. Ukahaba umekuwa kanisani umejaa. Nitasoma tu ili neno ukienda Yeremia sura ya 2 bado ule mstari wa 20. Kwa maana tangu zamani wewe umeivunja nira yako na kuvipasua vifungo vyako, ukasema mimi sitatumika. Kwa maana juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi umejinamisha ukafanya mambo ya ukahaba. Nami nilikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu nzuri kabisa, umegeuka. Umegeukaje basi? Unaona, Mungu alikuwa amekupanda wewe mtumishi mpendo unayesikiza saa hii, na wale wengine ambao waliasi. Mungu alikuwa amekupenda, Mungu alikuwa anakunyunyizia, ulikuwa kama mmea amekupanda, yaani uko vizuri, uko katika njia ambazo ni sawa. Inafika mahali sasa watumishi wengi mmegeuka Mungu. Watu sasa mmekuwa bize, hamtaki tena neno la Mungu. Kuna ufarakano, kuna mambo katika kanisa. Huyu anaonea huyu wivu, fitina. Mna unafiki, hakuna upendo. Na utumishi bila upendo, utumishi bila upendo si kitu ndugu yangu. Mungu mwenyewe ni upendo. Tunapoacha kupenda wenzetu, tunapoacha kuheshimu watu, tunapotembea katika chuki, Baba yetu afurahii, maana anaona kuna utengano. Yeye mwenyewe ni upendo. Iweje tunafanya kazi bila upendo? Tunafanya kazi na mioyo yetu imejaa mambo ya kidunia. Katika Yeremia 17 17 mstari wa 10, neno la Mungu linasema yeye huchunguza mioyo yetu, na akichunguza mioyo yetu apate kuna unafiki, mawazo mabaya, tunafikiria mabaya, tumeasi. Sasa ni visasi, sasa ni mafarakano, sasa ni kung'ang'ania vyeo, kupigana huyu na huyu, mtumishi huyu na huyu wanapigana, huyu na huyu hawapendani, huyu na huyu anatumia nguvu hizi na hizi. Hizo ndizo sifa sasa za makanisa za saa hii. Wameasi Mungu, wanaenda katika njia zao. Watumishi wengi wameweka mabahari mbele, miungu migeni. Tunaabudu miungu migeni pasipo kujua na kujua. Tunapofata mahubiri ya watu wengine, tunaacha mahubiri, hatuna roho wa kupambanua. Hatujui hata huyu ni wa Mungu ama huyu ni wa wapi, tunafata. Kuna wengine saa hii hawatumii neno, ni kuongea tu, na kuna watu wote wamewafata watu kama wale wanaongea tu. Watu hao unawapata wana mapambo ya kidunia, wamevaa nguo ambazo hazileti utukufu kwa Mungu, wamenyolewa styles ambazo hazifai, lakini bado hamsikii, mnawafata. Kuna wengine hata kukemea dhambi hawakemei. Kuna wengine hata kusema tumwogopeni Mungu jamani, tugeuke kutoka njia mbaya. Mnaogopa watu, mnaogopa jamii inayowazunguka, hamtaki kuambia watu ukweli, na hiyo tutahukumiwa. Maana Ezekieli 33 mstari wa 3, tusipoambia, tunapotuma na tusipoambia watu ukweli, damu hiyo itadaiwa juu yetu. Mpendwa, uko wapi wakati wa sasa? Unataka siku ya hukumu udaiwe, nilikutuma kwa mtu fulani, nilikutuma kwa kanisa fulani, nilikutuma kwa mataifa, mbona haukupeleka ujumbe? Bwana Yesu asifiwe. So wapendwa, tuamke, hizi ni siku za hatari. Tuinue bendera ya Mungu, tusiaibishe Mungu, tusiaibishe Yesu Kristo ambaye ni Bwana yetu. Alitufia sisi msalabani. Mbona tunamrudisha msalabani? Mbona tunamsulubisha bado? Si vyema kusulubisha Kristo. Wacha tubebe mizigo.
Unapomkubali sasa unaishi kama yeye alivyokuwa anakaa duniani. Kuna mambo utapitishwa, kuna majaribu, kuna mizigo utabebeshwa, kuna mauchungu utapitia, lakini si eti ufe moyo. Wengine wanaona vitu kama hizi wanakufa, wanakata tamaa, wanakufa mioyo mapema, wanaamua kutoka katika nje ya ukweli, wanakimbililia manabii wa uongo, wanakimbililia mabahari. Mabahari hawasaidii. Mabahari ni roho ambazo ni za kuzimu. Mabahari miungu migeni, yani maashera, mungu wa Wafilisti Dagoni hana umuhimu wowote maishani mwako mpendwa. Rudia Yesu Kristo, ndiye Mungu, ndiye nuru, ndiye taa, ndiye njia ya kutupeleka uzimani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Israeli, ukisoma sura ya 3, nitaenda na Yeremia, maana pia Isaya aliongelelea ya maneno, lakini specifically Roho Mtakatifu ananizungusha katika kitabu cha Yeremia sana, ananizungusha kwa kitabu cha Yeremia kuanzia juzi. Kila kitu, ujumbe unapokuja kwangu unazunguka katika Yeremia. So ukisoma mstari wa tatu, sura, I mean, sorry, ukisoma sura ya 3, Israeli asiye mwaminifu. Watu husema mtu akimwacha mkewe naye akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, je, mtu huyo atamrudia tena? Je, nchi hiyo haitatiwa unajisi? Lakini wewe umefanya mambo ya ukahaba na wapenzi wengi, nawe je utanirudia mimi? Unaona, ni kama Mungu analinganisha wana Israeli wasio waaminifu, ni kama wamemwacha Mungu wakaenda kwa vitu zingine, wakarudia mabahari. So anasema sasa mtu akimwacha mke mwingine, mtu akimwacha akienda zake akawa mke wa mtu mwingine, ukawa mtu wa mke. Sasa hayo mabahari, wewe mwaminifu mlokole unayejiita uliyempokea Kristo, umeasi njia zake, umerudi kwa mabahari, umerudi kwa waganga, umerudi kwa washirikina. So ukirudi kwa Mungu, hizo vitu zishakutia unajisi, ukahaba unaofanya wewe usiye mwaminifu, masanamu unayochonga kuyaabudu, wakati wako mwingi unaeka katika kazi, uko katika mbio ya kutafuta mali, tena hauko na Mungu pamoja. Unaona? So Mungu anauliza, je, huyu mtu ukienda ni kama anakufananisha wewe kama mke usiye mwaminifu kwa bwana yako, mke usiye mwaminifu kwa mme wako, in that unatoka unaenda zako, ukishaenda zako, ukishatiwa unajisi kwa ule mpenzi mwingine, sasa ukija utamrudia mimi? Sasa Mungu anauliza, wewe ni kama mke uliyemwacha mme wako ukaenda kwa mume mwingine, je, hajakutia unajisi? Wacha tuendelee. Asema Bwana, inua macho yako ukavitazame vilele vya milima, ukaone pako wapi mahali ambapo hawakulala nawe. Kando ya njia umeketi ili kuwaongojea, kama vile Mwarabu jangwani, nawe umeitia nchi unajisi kwa ukahaba wako wa uovu wako. Unaona, Mungu anasema tumetia nchi, wametia nchi wana wa Israeli ambao ni walokole wa sasa, wale ambao walikuwa wanamwamini Kristo, wameasi. Matendo yao yanaonekana, uovu wao unaonekana mahali popote waendapo, ukahaba wao unaonekana. Umetia nchi unajisi kwa ukahaba, yaani nchi hata inaonekana ukahaba wake kwa kuenda kwa miungu mingine, kurudia mambo ya kidunia. Tumeasi Mungu, wapendwa, tunaabudu masanamu, mabahari yako mbele yetu. Tumeweka tamaa za fedha mbele yetu, tumeweka tamaa za mafanikio mbele yetu. Tena hatuhubiri injili za uzimani. Tumeacha Mungu, tumerudia mambo yaliyo najisi, yaliyotiwa unajisi, na ambayo ni machukizo kwa Bwana yetu. Kwa sababu hiyo manyunyu yamezuiliwa, wala hapata kuwa na mvua ya vuli. Hata hivyo ulikuwa na kipaji cha uso cha kahaba, ulikataa kutahayarika. Hata hivyo anasema mulikataa kutubu, mulikataa kugeuka, mkabaki vivyo hivyo. Sasa manyunyu yamezuiliwa, wala hapata kuwa na mvua ya vuli. Unaona, tunapoasi Mungu majanga yanatupata. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi ndio maana dunia iko mbioni, kuna ukame, mara kuna maajali, mara kuna hiki kimetendeka, mara maovu yatatufata tu, maana tumekataa kutii sauti ya Mungu.
Hatutembei na hatuko sawa na Mungu. Mnaona kama wana wa Israeli walivyokuwa wanaangamizwa, wana wa Israeli walipokuwa wanafanywa katika majangwa, ndio hivyo hivyo Mungu ataanza kutufanya majanga. Maana hata ukisoma Isaya amesema ameumba malaika wa kuharibu. Yaani Mungu ana uwezo wa kutuma, akituma malaika mmoja kutoka kwa kikosi cha malaika Mikaeli, anaweza maliza nchi nzima. Ni vile Mungu wetu ni wa rehema, si mwepesi wa hasira kama sisi binadamu. Mnataka Mungu awaambie nini ili mgeuke kutoka kwa njia zenu mbaya? Jamani, unaona sasa anaanza kuambia mvua haitanyesha kwa sababu ya nini? Mmeniasi, mtapata ukame. Hayo ndiyo majangwa ya watu wanataka tupitie ama tufike hapo. Hayo ndiyo majangwa yenye watu wanataka tuingie ndani, kwa sababu ya kufanya mioyo yetu kuwa migumu, kwa sababu ya kuasi Mungu na kuenda kuabudu masanamu, maashera, miungu ambayo haitusaidii, miungu ambayo haina pumzi, miungu ambayo haina mamlaka wala uwezo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bado sura ya 3 mstari ule wa 4. Je, tokea wakati huu hutanililia, e baba yangu, wewe ukiongozi wa ujana wangu? Je, ataishika hasira yake hata milele? Ataishika hata mwisho? Tazama, umesema hivyo, bali umetenda mambo mabaya, umefuata njia yako mwenyewe. Ndio hii sasa. Mnaomba, mnasema Mungu amewaasi, ndio, lakini tazama mabaya, hamtazami mabaya, mambo mnayofanya daily. Mumeweka miungu, mnafanya ukahaba makanisani, hamwambii watu ukweli, hamtubu dhambi. Watu wengi watumishi pia wamekengeuka, hawako tena na Mungu, wanatembea wakionekana katika ulimwengu huu wa mwili na damu, wanaonekana ni watumishi kweli, lakini katika ulimwengu wa kiroho hamna cheo chochote, hamna mahusiano yoyote na Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na anasema mnapomlilia na akatae kusikia maombi. Tazama, umesema hivyo bali umetenda mambo. Mnamlilia yeye, mnataka wakumbuke, lakini njia zenu wenyewe mmefata njia mbaya, mmetenda matendo mabaya. Badala kujirudi, mgeuke, mfate, mtafute Mungu wa kweli, mrudie Bwana Yesu Kristo. Hamuwezi. Wakati mnapopatwa na majanga mnamlilia, hamkumbuki tena mabaya mliyotendea Mungu, hamkumbuki kuna kutubu, hamkumbuki kuna kunyenyekea kwa kuvaa mavazi ya magunia, mavazi yaliyoraruka. Tupondeke mbele ya Mungu, tubondeke, tumnyenyekee, tujirudi, tuulize Baba yetu, tulikukosea ndio. Tumuongeleshe Baba, huwa anatusikia. Yeye ni baba yetu, anaturekebisha sisi kama watoto wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana akamtuma Yeremia. Ukiendelea kusoma mwito wa kutubu, akamtuma Yeremia ili aambie wana wa Israeli watubu. Walikuwa wamefanya mioyo yao, wachungaji walikuwa wameenda katika njia zao. Wachungaji wa viongozi wote walikuwa katika mambo ya kidunia, walikuwa wanafanya mambo mabaya sana, mambo ambayo ni ya aibu, mambo ya ukahaba, kuchanganya miungu. Leo uko kwa Mungu, kesho uko unafanya uganga, uasherati, yani havieleweki. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Havieleweki. Hauelewi uko njia gani. Mungu pia haelewi uko njia gani. Umeamua kujichanganya, ni kama kufanya ukahaba. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sehemu nyingi Mungu anatumia hiyo neno ukahaba, ni kujichanganya, kutojua msimamo wa kweli, kujinajisi. Uko kwa hili Mungu ambaye ni wa kidunia, uko Mungu wa kweli. Njia zako ni zipi mpendwa? Chagua leo, utubu, utembee kwa njia zilizo sawa na mapenzi ya Mungu. Mungu urehemu mtu unapojirudia, unapogundua umekosea Mungu. Mungu ukurehemu. Mungu usimama nao. Unapoanza kumwogopa Mungu, unapotii sauti yake, hey, Mungu ukusikia, Mungu akuachi ukaibike.
Ukisoma, ukiendelea sura ya 4 utaona huzuni kwa taifa liangamialo. Ina maana kuwa Mungu akishachoka na sisi, yoyote yale yatafanyika. Tusipotubu, tusipomrudia, atatuangamiza. Mstari wa 4, sura ya 4, sorry, mstari wa 30. Na wewe utakapotekwa utafanyaje? So Mungu anasema tutakapotekwa tutafanyaje? Ujapovika mavazi mekundu, ujapovikwa mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, unajifanya kuwa mzuri bure tu, wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Kwa maana nimesikia sauti kama sauti ya mwanamke wakati wa uchungu wake, na sauti yake aumaye kama mwanamke azaaye mtoto wake wa kwanza, sauti ya binti Zayuni atwetaye kupata pumzi na kunyosha mikono yake, akisema, ole wangu sasa, kwa maana roho yangu inazimia mbele ya wauaji. Sasa Mungu anapotuachilia, unaona chenye ninamaanisha, huzuni kwa taifa liangamialo. Mungu atajitenga nasi tunapo persist, mlango wa rehema unapofungwa, hakuna tena msamaha, hakuna, hakuna. Mungu ataachilia malaika wa kuharibu waje waharibu, na wakati huo unapotiwa mikononi mwa adui, hata kuwa utamuita. Unaona, ujapovika mavazi mekundu, utakapojipamba mapambo ya dhahabu, unapojitia wanja, yani utaonekana mzuri, lakini bure tu. Wapenzi wako wanakudharau. Wapenzi wako wanakudharau. Yule ambaye unamfurahisha, yule adui ambaye ni shetani anakudharau, maana anakuvuta kwa vitu kama hizo, anakuvuta kwa mali, anakuvuta kwa vitu vya kidunia, anakuvuta kwa miungu ambavyo ni ubatili tu. Anakudharau, anajua vina mwisho. Anajua Mungu akitaka kukuangamiza atakuangamiza tu, we mpendwa. Anajua Mungu wakati wake ukifika, wakati wako ukifika wa kukufa utakufa. Wakati Mungu atafunga mlango wake wa rehema, tunapoachwa na majanga yetu, shetani atadharau, Atakuona kama wewe si kitu. Ulikuwa umebeba vyote, ulikuwa na vyote, ukajing'ang'ania, ukajipamba, unajipamba, yani vitu vya kidunia hii, unachukua dhahabu, unachukua mali, kuna pesa, fedha, vitu kama hivyo. Roho Mtakatifu anamaanisha unapojipamba, yani mapambo ya dhahabu, yani unachukua vitu ambavyo ni vya ubatili, unaweka mali, fedha mbele, muonekano wako ni wa kidunia, unaenda unatembea katika uzinzini, unaenda katika njia ambazo hazimpendezi Mungu, haujui ni kipi cha kufanya, umechanganyikiwa. Adui yako anakudharau ambaye ni shetani, anakuangalia, anajua nimempea kitu hiki, ameasi Mungu, anaenda kwa miungu ambayo ni mambo yangu, anaenda kwa waganga na wachawi ambayo ni mambo yangu, anatumikia dunia lakini vina mwisho. Pia adui anajua kuna mwisho wake. Mkimbilieni Mungu, yeye ndiye msaada tosha. Mkimbililieni Mungu kabla mlango wa rehema haujafungwa, maana unapofungwa hatutakuwa na bahati. Wakati huo tutamkimbililia kama hivi. Anasema na sauti yake binti Sayuni atwetae kupata pumzi na kunyosha mikono yake. Wakati huo tutamkimbililia Bwana, hatutampata. Tutatamani hata atuongoze, lakini hatutampata. Kwa sababu gani? Atakuwa amefunga milango wa rehema, msamaha umeisha. Sasa ameachilia majanga yatupate. Ataachilia ule ibilisi atembee duniani, afanye chochote kile ambacho atataka kwa watu hao walioasi. Ina maana tunapoendelea kukaa katika uovu, tusipotubu tutaangamia. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Hii sasa ya mwisho ambayo ni mstari wa 5, uovu mwingi wa watu wa Mungu. Waliendelea kuasi, waliendelea kukaa kwa dhambi, ijapokuwa Mungu aliwatumia manabii, ijapokuwa Mungu aliwatumia Watumishi wake, lakini watu hawakumsikia. Waliendelea na mambo yao ambayo yalikuja kuwaletea shida baadaye. So hapa hivi Mungu anasema, angalia, nitaleta, anasema kuanzia mstari wa 20 na nini, nitasoma tu 22. Je, hamniogopi mimi, asema Bwana? Hamtatetemeka mbele za uso wangu, mimi niliyeweka mchanga kuwa mpaka wa bahari, kwa amri ya daima isiweze kuupita. Mawimbi yake yajapoumuka mka hayawezi kushinda nguvu, yajapovuma sana hayawezi kuupita. Lakini watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi, wameasi, wamekwenda zao. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mioyo migumu, tumeasi na kwenda zetu. Ijapokuwa Mungu anaendelea kututumia watumishi, manabii, watu wagani, tubuni, tumekataa. Tumekataa. Wala hawasemi mioyoni mwao, basi na tumche Mungu. Na hata hakuna tumaini lolote la kusema wacha tumche Mungu wetu aletaye mvua ya mwaka na mvua vuli. Mungu anawafanyia mambo mengi, anawatendea mazuri, lakini bado wamefanya mioyo yao kuwa migumu. Wana wa Israeli hawataki kusikia Mungu. Waisraeli walio taifa lililokombolewa limemuasi Mungu, halifanyi yale ambayo Mungu anataka, bali wanajiendesha wao na kuendeshwa na maovu, kuendeshwa na ule joka shetani. Mungu anaendelea kutuambia mabaya yetu ama maovu yametuzuia tusipate mema, na ndio maana kuna majangwa, kuna vitu vibaya vibaya vinatufanyikia. Kuna majanga, I mean, kuna majanga, tunapata majanga, hali inaendelea kuwa ngumu. Kwa sababu ya gani? Mungu ametuacha, yuko pamoja nasi. Tumekataa kumulilia, ijapokuwa ametumia watumishi wangapi, ijapokuwa ametusii sana, tumekataa kumtii Mungu, tumekataa kumwogopa Mungu. Amen. Maana katika watu wangu wameonekana watu waovu, huvizia kama vile watu watega mitego, hutega mitego katika watu wake. Taifa teule waliookolewa pale pale kwa walokole, kwa waliookolewa, waliookoka, kumeonekana watu wabaya watekao mitego, hutega mitego na kunasa watu. Ina maana kuwa watu hawa wamekengeuka, watu hawa hawamtaji Mungu, wameenda katika njia zao, na kule kule bado wanashika watu na kuwapeleka kule, bado wanashika roho na kuzipeleka kule kuzimuni, ama kwa ubaya, kutenda mambo mabaya, kuabudu miungu, kufanya ukahaba, kufanya machukizo, kufanya mambo ambayo ni ubatili, ambapo sio sahihi machoni pa Bwana wetu. Amen. Kama tundu lijaavyo ndege, kadhalika nyumba zao zimejaa hila, nyumba zenu zimejaa hila. Kwa hiyo wamekuwa wakuu, wamepata mali. Unaona, Bwana anasema mmekuwa wakuu, mmepata mali, wamenenepa sana, mmenenepa, mnang'aa, naam. Wamepita kiasi kwa matendo maovu, mmepitilizia kwa matendo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Hawatetei madai ya yatima ili wapate kufanikiwa. Viongozi sasa hawatetei walio yatima, hawashughuliki na yatima, hawashughuliki na wajane, hawashughuliki na watu wote walio na uhitaji. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ni another part ya hali ya jangwani. Kwa kweli nimesahau part of introduction. Ningependa kuintroduce who I am, ningependa kuintroduce what I do and what advantage, umuhimu wa kunifuatilia katika YouTube channel. Kwa channel hii utajifunza mengi kuhusu mambo ya kiroho ambayo ni mafunuo tu katika ulimwengu wa kiroho, mafunuo ambayo haujawahi funuliwa na mtu yeyote. Utapata maarifa makali, utapata yani kufunguka akili. Katika kitabu cha Hosea 4 mstari ule wa 6, Biblia inatuambia watu wangu wanaangamizwa, ama watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. So If you follow, ukifuatilia hii channel vizuri na utii sauti ya Mungu, hakika hautabaki hivyo, utabarikiwa, utaona muujiza, utafunguka macho ya kiroho kama vile katika Wafalme Gehazi na Elisha. Gehazi alipofunguliwa macho akaona, Bartimayo pia alifunguliwa macho na Mungu mkuu akaona Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu, Bwana wa mabwana, akaona. So ninamshukuru Mungu kwa chance hii. Let the Holy Spirit lead me as ninapoendelea na shuhuda ambayo sasa hii huenda ni part ya mwisho. Let's say like that. This just the last part. Tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza, sura ile ikiwa ya 19, mstari wa 4. Biblia inatuambia hivi: lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Na akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamguza akamwambia, inuka ule. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Eliya. Wakati alipomkimbia Yezebeli, Yezebeli alikuwa amuue, lakini akakimbililia jangwani. Eliya alipokuwa katika hali ya jangwa, alipokuwa jangwani, alitamani kifo. Wengi wetu wanapoenda katika situation, desert situation, wanatamani kufa, wanaona maisha hayana umuhimu wowote. Amen. Wanaona ni kama wamefika mwisho, hawataishi tena maisha ya raha kama wenzao wanavyoishi. Amen. Praise the living God. Lakini Biblia inasema malaika akakuja, Mungu akatuma malaika akamguza. Yaani Eliya alikuwa amekata tamaa. Elijah alikuwa anaona amefika mwisho. Yaani alienda tu jangwani ajilaze hapo, maana anaona hana chakula, anaona hana msaada wowote. Hivyo ndivyo Wakristo ama walokole wengi wa siku hizi wanapoingia katika hali ya jangwani, wanajihisi wacha tu nikafe, sina kesho, sina uzuri wowote, maisha hayana umuhimu wowote. Amen. Praise the living God. Mungu ana sababu na wewe mpendwa, inuka. Eh? Malaika akamguza Eliya akamwambia inuka. Inuka katika hali hiyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Inuka ukaendelee mbele, angalia mbele, angalia chenye Mungu amekuwekea mbele. Usitazame hapa hapa. Ukitazama hapa, in fact utaanguka, utakufa kweli. Inuka ukaangalie mbele, endelea, inuka, usijichoshe, usijikatie tamaa mapema. Mungu ana sababu nawe atakutumia malaika kama alivyotumia Eliya. Huyu malaika akamguza, akainuka. Amen. Praise the living God. Wapendwa, akamguza, akainuka. Alikuwa amemletea chakula kali. Tunapoingia katika situation ship, desert situationship ama hali ya jangwani, Mungu mwenyewe ana reason, mwenyewe atatufaidisha, mwenyewe atatuletea chakula, atatuwekea ulinzi, atatuwekea protection ambayo si ya kawaida, atatuprovidea wakati tunapokuwa katika jangwani. Amen. Usiseme kesho yangu itakuwaje maana nimefika mwisho. Hapana, Mungu alimtumia Eliya. Eh? Amen. Alimtumia malaika alipokuwa anakata tamaa, alipokuwa anaona tena ni mwisho, hawezi, anakufa. Mungu alituma malaika akamwambia inuka. Yaani ina maana kuwa inuka, angalia mbele, angalia kile ambacho kimewekwa mbele. Ukale. Mungu amekuletea mazuri, Mungu amekutia nguvu, Mungu amekupa mwanzo mpya, anza tena maisha. Amen. Usikate tamaa, usijiwazie mabaya, usijilaani mpendwa. Eh? Tutaendelea na somo Inuka Ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Unaona, Mungu anamwambia, maana safari hii huyu malaika Roho wa Mungu aliyetumwa na Mungu kwa Elijah akamwambia, maana hii safari ni ndefu. Sometimes Mungu anajua katika hiyo hali ya jangwani, situation ya jangwani, kuna safari bado iko, lakini hapo hapo anashughulika na wewe ukiwa jangwani. Ndio maana anakuletea vyakula, anajua kuwa safari hii hapo mbele kuna mazuri. Ndipo malaika anamwambia Safari hii ni kubwa mno, inuka. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Unaona, Eliya aliinuka akala, akapata nguvu. Chakula hicho kilimpa nguvu, akaenda siku 40 akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu ya zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, na wanitafuta roho yangu waiondoe. Amen. Wakati mwingine tunapokuwa katika jangwa, tunapokuwa hali hii ya majaribu, kuna roho, kuna maadui. Na ndiyo maana nimesema kuna maadui hawatakoma. Kila upande utaona kuwa maelfu wako katika upande wako wa right and the left, people are fighting you all over. Watu wanakupika, watu wanapigana na wewe, watu wanapigana na hata wenye hauku expect they'll fight you, wenye haukutarajia watakupiga vita. Utapigwa vita, utabaki ni wewe. Kama Eliya hapa katika Biblia, anaenda safari peke yake kuongozwa tu na Mungu na Roho wa Mungu. Anaenda safari, anajifanyia mambo katika jangwani. Maana huyu malaika tunaona akimwambia inuka ukale, maana safari yako ni ndefu mbele. Alikuwa mengine yako, Mungu anatufanyia yale yale akiona tunaishiwa nguvu katika hali ya jangwani, katika hali ya majaribu. Chenye Mungu hufanya ni kutupa tu amani na nguvu ili tuendelee. Lakini wakati mwingine aondoe hiyo hali, maana anajua kila ambacho amekusudia maisha yako, maishani mwako. Ina maana kuwa akitoa wakati haujamaliza katika andikuwa anakusudia utafanya, utakaa katika jangwa siku 40 ama siku 60 ama siku 100. Yeye mwenyewe ndiye anayekuwa na huo ufahamu. Acha Roho Mtakatifu akaniongoze. Thank you Holy God. Thank you Holy Spirit of God for coming and using my mouth to talk to your people. I'm very grateful. Welcome Holy Spirit of God. Unaona, wakati mwingine ni wakati wa Mungu, tunaachia Mungu kazi yake. Mungu wakati wa jangwani unapoisha, mwenyewe hujitokeza kama alivyomtokea sasa Eliya katika mlima wa Horebu. Wacha nikasome tu sura ya kuanzia, ni sura ya 19, lakini tena nitaenda mstari kuanzia wa 11. Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi na nguvu ukaipasua milima, akaivunjavunja miamba mbele za Bwana, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi. Lakini unaona ukuu wa Mungu mwenyewe sasa anaanza kumuonyesha huyu Eliya kuwa yeye ndiye Mungu. Hey, rikarasika. Let the Holy Spirit take control over everything. Mimi ni chombo tu cha Mungu. Let him take control. Let him use my mouth to do his work. Unaona katika hii sasa situation, sasa Mungu anaonyesha Eliya kuwa yeye ni Mungu. Nitarudia mstari wa 11. Akasema, toka usimame mlima mbele ya Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunjavunja miamba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Hey. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwamo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Yep. Bwana Yesu asifiwe. Unaona maajabu ya Mungu. Mungu sasa anaanza kujifunua kwa Eliya kuwa mimi ndiye niliyekupitishia katika hii hali. Wacha na ijulikane leo kuwa mimi Mungu nimekushukia, kuwa mimi ni Mungu ambaye nakuongelesha, kuwa mimi ni Mungu ambaye nilikuwa nao kutoka mwanzo. Niliviona vituko, niliona majaribu ambayo ulipitishwamo, niliona kila ambacho ulipitia, niliona kilio chako, niliona uchovu, niliona nguvu zikikuisha.
Eh? Niliona ukihangaika na mambo mengi na kutaka kukata tamaa na kutaka kujiua na kulia na kukua maadui wanainuka kila pande, lakini ulinipigania. Haukuniacha. Sasa wacha nikuonyeshe kuwa mimi ndiye Mungu katika hali yako hii hii unayoipitia bado. Wacha sasa nikajifunue kwako. Praise the living God. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango. Na tazama, sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameyaacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waiondoe. Eliya akarudia maneno yale yale. Maadui ni wengi, Mungu nitafanyaje? Kwa mfano sasa Mungu anajifunua kwako. Wakati Mungu anajifunua kwako, utampresentia ile kitu ambayo umeona yani inakuhangaisha katika hali ya jangwani. Wacha tuone Bwana amesema nini, akamjibu nini Eliya. Hiyo ni mstari wa 3 sura ikiwa ya 19 bado. Bwana akamwambia, nenda urudi njia ya jangwa la Dameski, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu. Unaona sasa Mungu anaanza kujidhihirisha kwake, anampa kazi, anampa Eliya kazi, nenda ukamtie mafuta Hazaeli. Kuna wakati mwingine Mungu anapotuweka katika desert situation, si kuwa Mungu eti anatuchukia. Kuna sometimes God wants us to be used in some, anatupa kibali na neema, lakini haikuji hivyo hivyo wapendwa, inakuja na gharama, gharama kubwa ambayo hata itakugharimu kifo. Yani itataka kudai hata kifo, utataka hata yani ujiue uende zako, yani hautaona maisha yana umuhimu. Lakini tazama sasa, Bwana amemjia, amejifunua kwa Eliya, anaonyesha Eliya kuwa yeye ni nani. Na Elisha na Yehu mwana wa Nimsi mtie mafuta mfalme, na Elisha mwana wa Shafati wa Abel mtie mafuta ya unabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli Yehu atamuua, na atakayeokoka na upanga wa Yehu Elisha atamuua. Pamoja na hayo nitajisazia katika Israeli watu 7,000, kila goti lisilomwamini Baali na kila kinywa kisichombusu. Sasa Bwana akanena final words, akamwambia maadui zako wanaenda kufa, na nitawaokoa wale ambao hawainamii miungu migeni. Amen. Kila adui, kila ule aliyeinuka kinyume nawe atakuja akawawe, akaangamizwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akamwongelesha Eliya. Eliya akaenda katika kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukuu wa Mungu, huo ndio msaada wa Mungu kwa kila amwaminie. Na akaendelea akasema ataua wale wote wanaoabudu miungu kama miungu ya Baali, miungu ya Ashera, miungu ya Wafilisti kama Madagoni, yani miungu migeni, mashetani, maroho ya kuzimu. Wasioamini Mungu wote watauawa. Ndio maadui wa Israeli, ama ndio maadui waliokuwa wameinuka na kuanza vita dhidi ya huyu Eliya ambaye alikuwa ni nabii mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe wapendwa. So ninatumai umepata point. Ninatumai umefarijika na sauti ya Mungu na neno hili la Mungu. Mungu alitaka uilisikize, Mungu alitaka ukalione ili ukawe na moyo wa kumtumainia zaidi. Usilaumu, usitetemeke, usilie, usikate tamaa, usitake kujiua katika mambo madogo kama haya. Mwenyewe atajidhihirisha, atajifunua na kukuonyesha nilikuwa ninakutengeneza ili uende ufanye kazi fulani mbele. Amen. Tumtumainie Mungu siku zote, tumshukuru kwa wakati mzuri, wakati wote tunapopitia mazuri tumshukuru Mungu mkuu, na wakati pia tunapoingia katika hali ya jangwani pia tumshukuru Mungu mkuu. Asante Roho Mtakatifu kwa kazi yako. Asante Baba Mungu kwa yote ulionifunulia, nami Nikawapa watu wako Baba, waguse, wawezeshe kuyasikia haya, wafungue masikio yao ya ndani, wafungue macho ya kiroho ili waweze kuona maajabu ulioandalia. Baba, wasilaumu tu katika hali hiyo walio nayo sasa, wacha wakaone kuwa kuna mazuri yanakuja mbele. Wacha wakaone kuwa wewe ni Mungu mkuu unayetetea watu wako. Wacha wakaone kuwa wewe ndiye Mungu unayewapelekea chakula watu wakiwa katika jangwa, unaowapa amani na nguvu wakiwa katika mateso makubwa. Wanapotaka kukata tamaa, wewe huwapa tumaini la maisha. Asante Mungu mkuu, pokea sifa na utukufu, maana wastahili, na ni katika jina kuu la Yesu nimeomba nikiamini na